For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kampuni ya usambazaji wa mavazi ya Mercy ambao walitangaza rasmi kuwa mkataba wao na rapper Diddy unakamilika ama unaisha mwezi huu, na kuwa hawatosambaza ama kuuza na kuwepo kwa upatikanaji wa mavazi ya Sean Jones ya rapper Diddy kwenye website yao. So hivyo tu, tangu mwanzo ilielezwa kuwa Diego, kampuni ambayo ilikuwa kwenye kesi nzito dhidi ya rapper Diddy ambaye alifungwa mashtaka tangu mwezi Mei mwaka huu 2023, lakini kuterminate mkataba na kubakiza jambo moja tu ambalo rapper Diddy alikuwa akihusika kwenye matangazo ya vinywaji vyote vya makampuni hiyo baada tu ya kesi kuanza kumwandama. Ya kwanza ile tu ya Cassie ilielezwa kuwa amemuondosha kwenye matangazo ambayo tayari alikuwa amekwisha kuingia partnership ya kiasi cha fedha dola milioni 15. Sasa taarifa mpya za sasa imethibitishwa kuwa rapper Diddy amefutwa kama mshirika na mwekezaji wa shule za awali ambazo ni maarufu kwa nchini Marekani za Charter Prep Schools. Hii limethibitishwa na Dr. Steve Perry, huyu ni founder lakini pia mkuu wa hizi shule katika maeneo tofauti tofauti kwa nchini Marekani, ambaye ameweka wazi kuwa maamuzi ya kuterminate mkataba na rapper huyu ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea, lakini sio hivyo tu, kwa ajili ya manufaa na ulinzi wa taasisi yao, lakini kwa sasa kutazama mbele yajao zaidi. Rapper Diddy kwenye shule hizi aliingia kama mshiriki na mwekezaji tangu mwaka 2016 ambapo alichangia kiasi cha fedha dola milioni 1 mwaka 2021, lakini pia alikuwa akihusika katika masuala mbalimbali hasa kwa ufunguliwaji wa shule hizi katika maeneo tofauti tofauti kwa nchini Marekani kwa kugawa baadhi ya maeneo. So hili ni jambo jingine ambalo linamwathiri upande wa biashara. Rapper huyu ambaye siku jana iliripotiwa kuwa ameamua kujiondosha kama mwenyekiti wa kampuni yake ya habari, yani media to Revolt TV, kama sehemu ya kuepuka ama ni tekniki ambazo anazitumia kwa biashara zake kutokuathirika kutokana na kesi hizi ambazo zinamwandama kwa sasa. Ukiachana kuimaliza kesi ya kwanza dhidi ya kesi mwimbaji huyu ambaye alikuwa mpenzi wake way back, bado mashtaka mawili ya unyanyasaji wa kingono, kuwatumikisha kingono, ubakaji na mateso ambayo aliwapatia washtaka wawili yanazidi mwandama rapper huyu. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.